Ana enjoy. Mambo vipi? Naona una enjoy ndugu yangu. Vibe kama lote. Pendeza.
Leo Yanga Day.
Hongera sana.
Asante.
Kutoka wapi?
Nimetokea Goba.
Goba. Mbona naona vibe sana? Nini kinafanya vibe?
Kwa sababu Yanga bingwa.
Yanga bingwa tena? Si msimu ndo unaanza.
Naamini Yanga bingwa.
Tena.
Mwakani tena.
Mara sita.
Hara.
Hawa ni warembo. Wa Yanga nakwambia Yanga bingwa. Bwana mambo vipi?
Aise, poa poa kaka.
Kwema eh?
Fresh kabisa.
Mambo yanaenda?
Ah, fresh kabisa.
Bwana mbona usoni poda si nini?
Ah, hizi fly hizi.
Raha.
Eh. Hivi unajua ile vumbi la wapi ile? Ah, ili kutoka Songea.
Songea. Wewe umetoka Songea mpaka hapa kuja tazama Yanga Day.
Ah. Eh. Eh bwana.
Nani kakuvutia zaidi kwa sema leo lazima nitie timu Uhuru?
Ah, Peter Shalulile.
Kwa nini Peter Shalulile? Kila mtu Shalulile. Mbona mmesajili wachezaji wengi?
Ah, yaani angalia sifa ya yule mtu. Eh, mwanangu.
Sifa?
Ya yule mtu.
Imefanyaje?
Ndio amenifanya mimi niuze kahawa nije nimtazame live. Eh, mwana.
Unajua lakini wanasema watu wanawaponda balaa, wanasema angalia msimu uliopita maliza na magoli mangapi?
Ah. Issue wa kulishia alikuwa hayupo pale. Unaona? Sasa Mamelodi pale haya nani anamlishia? Sa hebu njoo Yanga pale. Kuna Okelo pale mzee wa kupasia. Wewe unategemea atamaliza na magoli matatu? Ah.
Sawa, tunashikilia hapo hapo, anamaliza zaidi ya magoli 5, si ndio?
Ah, sio matano. Yaani zaidi ya 20.
20.
Kwanza picha linaanza anachukua ufungaji bora. Eh.
MVP.
Eh, kama kawaida.
Kiatu anachukua.
Ah, kiatu anachukua cha kwake.
Haya.
Yaani hata kama inawezekana wamkabidhi kabisa. Eh.
Haya, kila la heri.
Eh, kwa sababu
Swala la muda.
so muda ashachukua. Hivi utamfananisha Peter Shalulile na Dumbia? Eh? Dumbia ana kichwa kama sumaku ujue. Eh?
Kinafanya kinanasa.
Ah, hebu ona. Goli lipo huku. Yeye anapiga heda, baada ya linge goli anaokoa. Unafikiri kuna nini? Kuna sumaku ile bwana.
Hakuna kazi tena.
Ah, hamna kazi. Ila mimi nataka niwaambie viongozi wa Simba waje waombe ushauri kwa viongozi wa Yanga.
Wajifunze.
E, na wapunguze kwenda kutalii.
Wao wamesema wanajazia jazia nyama.
Ah, kujazia wapi? Mimi naweza nikaamini Daudi Mo anatoa hela lakini wao wanaenda kufanyia utalii. Wanachukua Simba analeta uwanjani wa nini? Chukueni wachezaji waje wacheze. Simba wa nini?
Kila la heri, asante sana. Mnyama Simba huyu hapa. Bwana wanasema
Aibu anaona yeye.
anapotembea Kulwa lazima Doto awe.
Lazima tuwepo. Sisi ndio watu wa Msimbazi, watu wa burudani.
Moyo safi.
Kimoyo safi. Tumekuja kuangalia ile namba 6 walioificha ipo wapi. Na ile kombe lao walosema tumeiba tarehe 12 tunaenda kuwarudishia pale. Wala wasiwe na wasiwasi.
Kwamba mnakuja kuangalia namba 6 aliyoficha.
Namba 6 ile iliyofichwa ile, Mo akaifuta akatuletea Simba mnyama mwenyewe.
Sasa mkaona wanayo leo hapa.
Hawawezi.
Wana jambo dogo hawa.
Nitavua nguo, nitavua nguo.
Simtaka Shalulile nyie.
Nitavua nguo.
Kisha siku mkaishia angalia huko.
Hayo maneno tu.
Tavua nguo.
Nitavua nguo akitoa ile namba.
Sema
Foto wamrudishe Yanga. Navua nguo uwanjani.
Bwana we.
Navua nguo.
Ahadi hiyo.
Hiyo mimi namwahidi ndugu yangu.
Wana Yanga ya kusikia, tulia.
Tena nakaa naye karibu.
na mimi nataka nimwahidi. Kama atatufunga Zanzibar, toka Zanzibar nitapanda boti, nikishuka hapa natembea kwa miguu hadi Songea.
Sawa, tuko na la leo kwanza kaka, unaenda mbali.
Huyu kashakimbilia.
Hata leo.
Tulia kwanza, ongea.
Sisi tumekuja kuangalia burudani na kuangalia namba 6 walioficha. Sisi watu wa burudani tumekuja uwanjani. Tunaangalia watani wetu.
Pamoja kucheki burudani.
Burudani kama kawaida.
Jana hujapata burudani.
Burudani nimepata ya kutosha, nimeenjoy. Kaleso kanifurahisha, Ibrahim Jabir kanifurahisha. Nani anayemtaka? Nani anayemtaka? Kila mchezaji yuko vizuri.
Bwana huyo Dumbi au huyo Gumzo.
Yule Dumbia Gumzo, kile kichwa angalie Yanga. Tarehe 12 watakula golisi.
Mwana akasema kichwa chake kina sumaku.
Peupe. Hatari.
Huyu kasema
Kina Sumanku mshamba huyu anajua mpira huyu. Yule Dumbia ndio mchezaji.
eda gani zile?
Sasa eda zinatokea, mpira umekugonga, umeugonga mpira. Vitu vya kawaida uwanjani.
Anasema mara kwa mara ile tokea pili ile sijui. CECAFA pia yale.
Mtego. Wasubiri tarehe 12 wataona kichwa kina Sumanku au kina Ganzi.
Sawa, shukrani sana, kila la heri.
Asante sana.
Bwana, bado tukiendelea kuzungumza kutoka uwanja wa Uhuru nje ya dimba hapa, bado tunaendelea kuzungumza na mashabiki ambao wako hapa.
Hello Tanzania, tunajua unajiuliza utafikaje katika ofisi zetu za First Vision Cargo. Tunapatikana Dar es Salaam, barabara ya Lumumba, jengo la Ushirika Tower, floor namba 8. Ofisi zetu ziko wazi kuanzia saa 2 kamili asubuhi Hadi saa 12 jioni kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa, lakini pia Jumamosi tuko wazi kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 11 jioni. Mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0678 880 880. Karibuni tuwahudumie.